Ninawasihi kwa jina la Yesu. Kwaya niwageukie kidogo. Nilizungumza mwisho wa mwaka jana na waliniita kwenye mkutano wa kwaya kuimba, nikashukuru, nikaenda. Nikawaambia mmenialika, lakini ngojeni niwaambie ukweli. Hatuwezi kukaa kanisani tunaimbiana wenyewe hapa, tunafurahi, tunarusha piga mikono, tunapiga amina kubwa, ulimwengu unaangamia. Bwana asifiwe. Kwenye kanisa hili kwa miaka hii Mungu ameleta kipawa cha uimbaji ndani ya kanisa kwa namna ambayo hatujawahi kuiona kwenye kizazi kingine cha kanisa letu Tanzania. Uimbaji wenye ubunifu, wenye ladha tofauti tofauti. Ninawafuatilia kwenye YouTube sana vijana mnapotengeneza sauti zenu na kuzipanga na kuziimba kwa maridadi, nasema Mungu wangu. Lakini nikagundua kuna tatizo la kugombana kutafuta fursa, nafasi ya kuimba. Kweli uongo? Satellite ikija tabu tupu, fursa ya kuimba. Sasa Mungu ametubariki mpaka kikombe kimefurika. Tusipojua kutengeneza mifereji ya kuelekeza hiyo mibaraka, tutatiana ngumi humu ndani, tutakosana, tutasemana, tutachukiana. Ni mafuriko ya mbaraka. Jamani, Mungu aliyewapa sauti, mna mvuto mkubwa mno kwa wengine kuliko hata anayesimama hapa kuhubiri kama mimi. Nyie chukueni mfano, mmeona mimi nikisemewa amina kubwa kama baada ya kuimba. Yeah, siogopi kusema ni kweli, ni kweli tupu. Lakini kwa nini tunaimbiana sisi wenyewe humu ndani? Kuna wagonjwa wa vichwa pale nje, wakisikia sauti zenu watapona. Nawaambia hakika, mimi ni psychologist, watapona. Kuna watu ambao walikuwa wanataka kujinyonga, wataahirisha kwa sababu tu ya nyimbo zenu. Tafuteni fursa kule nje, ziko kibao kibao za kuwaimbia watu. Mtaimba, mtagusa nyoyo za watu, mtapata marafiki sana. Kuna ambao watatamani, je, tunaweza kuwasalimu tuwashike mkono tu? Mimi wamenionaona kwenye satellite, sijui kuna nini, kila nikipita wanataka washike mkono tu. Nasema nini nini, ninyi nanyi vivyo hivyo. Sasa hebu piga picha hii, mtoke muende kwenye kamji fulani, kwenye mtaa, mpige kambi. South Korea wanafanya hivyo, kwaya yao kila mwaka wana vyombo vyao maridadi unavyoweza kusafiri navyo, vina sauti nzuri, wanafanya mazoezi kisha wanaondoka, wanakwenda nchi fulani, wanapiga mitaani tu, sio kwenye maholi, kwenye mtaani tu, watu wanakuja wanakuja wanakuja, wakisha wanadondosha mziki ulioumbwa, na wakiimba watu wanaacha shughuli, wanatagua muda ambao watu wanatafuta kitu cha kufanya, wanakuja wanakuja, wanaimba wanaimba, wakati wa break wanatoka wanakwenda kuwasalimia. Vipi, unaonaje nyimbo zetu? Ah, zinanifurahisha kwa kweli, zinanichangamsha. Tunakupenda, tunakujali, tunataka uondoe pressure, stress, stress. Kwa hiyo tutakuwa hapa kesho tena. Utakuja? Ndio, nitaleta na rafiki yangu, nitaleta, nitaleta, nitaleta. Msiwe na mhubiri, nyie imbeni tu. Mkishaona wamekolea katikati ya nyimbo, mmeimba wimbo wa Nuhu hapa. Nani waliimba? Ninyi Burka mlimba ule wimbo mzito, una ujumbe kibao. Mkishamaliza Mmoja atoke. Wapendwa, tumekuwa hapa mjini kwa muda kadhaa. Maandiko yanatuambia nyakati zetu ni kama nyakati za Nuhu, lakini Mungu anawapenda, anahitaji msipitie uzoefu wa Nuhu. Je, mngependa kujua zaidi kidogo? Mnaanza sasa kuwaunganisha na kanisa, waunganishe na mchungaji. Nyie hameni, nendeni kwingine, nendeni kwingine. Ninawaomba mfahamu hili, ikiwa tutaendelea kuimbiana humu ndani, nyimbo zetu zitageuka kuwa za matumbuizo, entertainment. Kanisa kamwe halikuwekwa ili liwe mahali pa entertainment. Kuna kazi tunaimbiana hapa, watu wanakufa kiroho huko nje. Hapa ndiyo tuimbe, tuimbe, lakini zaidi sana huko nje. Bunini mbinu, buni mbinu, buni mbinu kwa jina la Yesu. Mengi yafanyike huko, watu wapone. Tuachane na uzoefu tuliokuwa nao, traditions, mila hizo na desturi. Hapana, hazijaendana na mpango wa kazi wa Mungu. Na mtakapobuni, wachungaji tusizuie, wazee wa kanisa tusizuie. Kwa ufinyu wetu wa fikra, tuombe Mungu atufungue, tuwaelekeze, tuwasaidie. Na maana hii, hata kama watakosea, na wakosee wakiwa wanajaribu kutoka kwenye uzoefu wa zamani tukuingia katika uzoefu mpya wa kumaliza kazi ya Bwana. Bwana, tusichocheane hapa. Roho wa Mungu akachochea watu wakatoka na ubunifu, halafu wakasimama wengine na marungu, kachini, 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 kachini. Ole wako! Natangaza ule, kwa sababu hii si kazi ya utani. Mungu anataka kumaliza kazi. Usipingane na kazi. Viongozi wote tumeitwa kuwa facilitators, sio kucontrol. Kazi yetu ni kupalilia, palilia, palilia, si kukata mizizi. Nazungumza na mimi mwenyewe mchungaji Mbwana. Bwana atawatumia, Bwana atafanya makubwa. Acha uvivu, acha uzembe.